Ina taarifa nyingi, ina maelezo mengi, lakini Dr. Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano, aliamini katika vijana. Nikiwa kijana wa kwanza kupewa majukumu katika mkoa mkubwa na kuacha alama itakayodumu milele yote. Lakini namshukuru kwa mambo mengi ikiwepo uvumilivu wake. Baada ya kuteuliwa unaanza kufanya kazi. Kazi unayoifanya inaweza kuleta kelele na mbwa mwitu wengi wakawa wanabweka. Lakini rais wetu aliziba masikio, akaendelea kuniamini na hatimaye tarehe 15 nimeondoka mwenyewe, ikiwa ni ishara ya kukubali kazi niliyoifanya na kuamini ya kwamba sasa umefika wakati uende kwenye majukumu mengine. Lakini Mheshimiwa Rais, niendelee kumshukuru Rais sana kwa sababu nimepita kwenye mambo mengi, lakini vita kubwa tatu ambazo siwezi kuzisahau, ikiongozwa na vita ya madawa ya kulevya ambapo kila mtu alipiga kelele, lakini Dr. Magufuli hakuwahi kuyumba msimamo wake. Alibaki kuniamini na kuamini ninachokifanya ni kwa faida ya Watanzania, na hatimaye tukaibuka kidedea washindi kama taifa dhidi ya mapambano ya madawa ya kulevya. Ni rais msikivu kwangu mimi, tena mnyenyekevu na mcha Mungu, ambaye daima nitaendelea kumuenzi kwa vitendo. Hata anapotoka katika ofisi hii, Dr. Magufuli bado ni role model wangu. Na juzi mtu mmoja nikawa namwambia, msisubutu kumchezea Dr. Magufuli mkafikiri Makonda hatamtetea kwa sababu hayuko kwenye kiti cha ukuu wa mkoa. La hasha, ningekuwa ni jeshini nazo medali za kivita. Ni askari mmoja aliyoko backbencher. Lakini katika mapambano ya kumlinda Dr. John Pombe Magufuli, hata kama saa 9 usiku nitanyanyuka. Kwangu yeye ni zaidi ya cheo, ni baba mcha Mungu mwenye mapenzi, kwa namna ambavyo ametupa nafasi ya kusimamia kazi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Watu wa mji huu mnafahamu historia ya namna gani jiji letu lilikuwa halina utulivu na amani, lakini tulivyoshirikiana kikamilifu, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa na vyombo kuhakikisha kwamba jiji letu linabaki kuwa la amani, tulivu na shwari katika maisha yetu yote ya utumishi. Jambo ambalo mimi fulani nilionayo, RC tuliye naye ambaye pia amekuwepo hapa miaka miwili kama rasi na katibu wa kamati ya baraza la usalama. Nimesema niyaseme haya machache, lakini ikiwa ni sehemu yangu ya kushukuru, kwa sababu rais huyu kwa kweli kama tungechelewa kumpata, inawezekana taifa letu tungekuwa tuko nyuma sana kimaendeleo. Lakini tumempata rais anayethubutu na anayeamini, nami ni matumaini yangu ya kwamba kazi zitaendelea kumtambulisha katikati yetu na katikati ya mataifa yote. Mheshimiwa Rais, nitachelea nikisahau kuwashukuru watumishi. Nianze na wewe binafsi, lakini pia nije kwa vyombo, lakini zaidi kwa wakuu wa idara, wakurugenzi, wakuu wa wilaya, mamea na watu wote waliofanya kazi, akiwemo na mfagizi wa ofisi yangu, kwa kunipa ushirikiano mkubwa sana. Sababu mazingira niliyopitia, kama watu hawa wasingekuwa wema kwangu, ningekufa hata na sumu huko ofisini. Wangeweza kutumika tu kwa vita tuliyokuwa nayo ya madawa ya kulevya, lakini pia kwa vita kubwa kubwa nyingi tulizokuwa nazo, ikiwemo hata kurejesha nyumba za serikali zaidi ya 50 zilizokuwa zinaporwa na wajanja wa jiji la Dar es Salaam. Lakini watumishi hao wamekuwa wema, wamenipa ushirikiano mkubwa sana, sina sababu ya kuacha kuwashukuru. Naamini watakupa ushirikiano mzuri pia katika utumishi wako na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini moja bila kumsahau katika hao, Mzee Kivuyo, najua naye ni miongoni mwa watu waliofanya naye kazi nzuri, hayupo hapa, lakini natambua mchango wake, ushauri wake na ulezi wake, na hatimaye nami nimeweza kufanikiwa bila kuwa na matatizo. Nimeondoka ofisini nikiwa na furaha kubwa. Lakini ndugu zangu, nina kila sababu ya kumshukuru mke wangu pia.
Kipenzi changu Maria amenivumilia sana, amekuwa mwenye upendo mkubwa sana kwangu, lakini pia ameniombea sana. Siku 4 zilizopita alikuja na simu kwenye Instagram asema, mume wangu, niliamini ya kwamba maneno yameisha baada ya kuacha ofisi, mbona maneno bado yako mengi tu? Nikamwambia mke wangu, maneno ndio mtaji wangu, ni kusemwa ndio furaha yangu, nisiposemwa mpaka najiuliza hivi leo nini kimetokea, mitandao imekaa kimya. Nikamwambia mke wangu, usiwe na shaka, kwa sababu hawawezi kukusema kama huna la maana, lakini kama una jambo la maana wataendelea kukusema, na kazi yako kubwa ni kuendelea kumtanguliza Mungu. Kwa nichukue fursa hii kumshukuru sana mke wangu Maria na kipenzi changu Kigani kwa kuendelea kuwa wavumilivu kwenye kipindi kigumu na nyakati zote ngumu nilizokuwa nazipitia, lakini pia kuvumilia masimango na maneno ya hovyo na machafu yaliyotamkwa juu yao na familia yangu katika kipindi chote cha utumishi wangu na yatakayoendelea. Nimeomba waendelee kuwa wavumilivu, kwa sababu Mungu ndio aliyetupa nafasi ya kuwa viongozi, yeye ndio atakayetulinda maisha yetu yote. Mheshimiwa Rais, ninasema kwa sababu ndio naaga na sitegemei tena kurudi katika nafasi hii katika ofisi hii. Nikija basi ni mwananchi wa kawaida kupanga foleni pale na kuweza kusikiliza, lakini naamini ya kwamba haya yote tunayafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu alitupa nafasi ya kuwa na uhai. Nimalizie mambo mawili ya mwisho. Moja, tulimpa mzee Kardinali Pengo barabara iko Kinondoni, na tangu mwaka huu, nafikiri mwaka jana ilikuwa tumkabidhi ile barabara, na jana kabla sijaja hapa nilipita kuiangalia hiyo barabara kuona kama ningefurahi. Mheshimiwa Rais, kwa heshima ya yule mzee wetu ambao nafikiri hata siku natamka tulikuwa wote, kwa heshima yake tumkabidhi ile barabara na ijulikane kama Kardinali Pengo Road, sababu mzee wetu amefanya kazi nzuri, amekuwa kiunganishi mzuri na ameendeleza mahusiano yetu mazuri kati ya serikali na viongozi wa dini. Na kwa kumwenzi barabara hii nilisema iitwe jina lake, na tayari Kinondoni washakamilisha taratibu. Ilikuwa tu swala la tarehe la kwenda na mimi nafikiri mara mbili mara tatu tuliahirisha, ikiwa na siku moja tulienda, lakini hatukuridhishwa na maandalizi yaliyokuwa yamefanyika. Kwa hiyo naamini ya kwamba tutaweza kumpatia heshima yake. Ya pili ilikuwa ni barabara ya Samata. Nyingi zimepewa majina ya wazungu, na kwenye Temeke walishakamilisha mchakato ule. Nikafikiri pia ni vyema naye, kwa sababu ni kijana wa taifa letu anayefanya kazi nzuri, tumwenzi kwa kuonyesha mchango wake hasa kwenye upande wa soka la Tanzania, lakini pia duniani. Na bahati nzuri sasa hivi amefuzu. Wakati tunapanga kumpa barabara alikuwa bado anachezea timu, sasa hivi ameshaingia mpaka UEFA. Kwa hiyo ni kijana mzuri anayetangaza taifa letu, na ni fahari kama taifa lake tukatambua mchango wake. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais, najua na imani uwezo wa kuyasimamia unao, na mimi sina shaka na wewe hata kidogo, sababu tumefanya kazi bega kwa bega kwa siku zote hizo na hakuna jambo ambalo lilikuwa linafanyika kwa siri. Kwa hiyo kila kitu unakifahamu. Na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kuchagua wewe ili uendelee. Ni za kiutaratibu tu, lakini kimsingi ofisi unaijua, watumishi unawajua na kazi zote unazifahamu. Ni matumaini yangu ya kwamba mambo yatakwenda vizuri. Nikiongezea hapo mawili, kuna barabara za Ubungo kilomita 115 na mitaro au mito kilomita 48, lakini kuna barabara za wilaya ya Kigamboni. Sasa ufahamu na mimi ni mkazi wa Kigamboni, nipo kwenye kata ya Somangira pale, na mimi na interest na Kigamboni. Kwa hiyo naomba msitusahau barabara zile tulizozipitisha kwa ajili ya bajeti kilomita 116 ambazo zitajengwa chini ya mradi wa DMDP yetu katikati ya jiji la Dar es Salaam. Lakini pia unafahamu Mheshimiwa RC, Pemba Mnazi kule kuna shamba la madoli ambalo lilitengwa kwa ajili ya eneo la viwanda, na tayari kwenye hiyo ofisi nimeshafanya vikao vingi na watu wa TPDC kuhakikisha kwamba wanatuletea gesi, na kwa sababu ya hiyo gesi pia tupate viwanda basi. Na nilifurahi sana siku ile Mheshimiwa Rais alipomwambia mtu wa TIC hofu ya usalama, kwa sababu ni pori. Viwanda vile vikipatikana na uhakika Kigamboni itakuwa ni mpya na ajira zitaongezeka, na hii barabara ya lami basi mambo yatakwenda murwa. La mwisho katika hilo, kwenye hiyo ofisi tulikuwa na mchakato wa kuanzisha eneo la magari